Kaka Gray, natumaini umeamka salama siku ya leo.
Tunamshukuru Mungu kwa ulinzi wake wa pekee kwetu.
Ni siku nyingine ambayo tunaanza na Bwana tena. Somo la leo Disemba 18 lina kichwa kisemacho shughuli katika nchi mpya.
Shughuli katika nchi mpya.
Waweza kusaidia fungu tukaendelea na somo letu zuri, kaka Gray?
Shughuli katika nchi mpya, tunapata fungu letu kutoka Isaya 65 mstari wa 21. Maandiko matakatifu yanasema, nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za miti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi.
Oh, kumbe hatuwezi kudhania kuwa ushindi wa mwisho utakapopatikana na tutakapopewa makao tuliyotayarishiwa, uvivu utakuwa fungu letu. Kuwa tutapumzika katika hali ya furaha tele na kutofanya chochote.
Katika nchi mpya waliokombolewa watajishughulisha na kazi na starehe zilizowaletea furaha Adamu na Hawa hapo mwanzo.
Yeah.
Pale yatakuwepo maisha ya Edeni, maisha katika bustani na shamba, nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi.
Oh, sawa. Basi sasa kule mbinguni, sasa kule mbinguni pale niliona nyumba za fahari zilizokuwa na mwonekano wa fedha, zilishikiliwa juu ya nguzo nne za lulu ambazo ni nzuri kuzitazama. Hizi zitakaliwa na watakatifu. Katika kila moja mlikuwa na kabati la dhahabu. Aise, niliona wengi miongoni mwa watakatifu wakiingia ndani ya nyumba hizo. Walizivua taji zao zilizomeremeta na kuziweka juu ya kabati, kisha wakaenda shambani pembeni mwa nyumba kufanya kazi fulani kwenye udongo. Sio kama inavyotupasa kufanya na udongo hapa. Hapana, hapana. Nuru nzuri iling'aa kuzunguka pote vichwani mwao, na walikuwa wakipiga kelele na kutoa sifa kwa Mungu daima.
Kazi katika nchi mpya haihusiani na kutoa jasho jinsi tunavyofanya hapa duniani.
Oh.
Unafanya kazi, unafurahia kazi ambayo unaifanya.
Ni kumbe anaposema hapo kwenye udongo, so ile kama kulima, unajua mimi ile kazi bana. Kulima ile kazi hapana.
Tutalima, lakini sio kwa machungu jinsi tunavyofanya hapa duniani.
Oh.
Ya, unalima unatarajia mavuno mengi.
All right.
Lakini vile vile katika nchi mpya kila ujuzi utaendelezwa, kila uwezo utaongezwa.
Oh.
Upataji wa maarifa hautachosha akili au kumaliza nguvu.
Ngoja.
Shughuli kubwa na muhimu zitaendelezwa. Matarajio ya muda mrefu yatafikiwa. Malengo ya juu sana yatafikiwa. Na bado kutainuka vilele vipya vya mafanikio ili kushangaa ukweli mpya kwa ajili ya kuufahamu vitu vipya ili kuamsha uwezo wa akili na roho na mwili.
Amen.
Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa masomo haya, somo la leo natukumbusha tu kwamba katika nchi mpya tunazo shughuli zingine za kufanya mbali na ibada ambayo itafanyika mbinguni, lakini watakatifu watapata muda wa kufanya shughuli za mikono, shughuli za kilimo na shughuli zingine ambazo ziliwaletea furaha Adamu na Hawa katika bustani ya Edeni. Jitahidi ukafurahie shughuli hizi, ubarikiwe na nikutakie wakati mwema.
Amen.